Leo tumetembelea mradi wa ukarabati wa daraja la Minyughe, barabara ya Mtamaa Minyughe Mtavira. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi JP Limited wa Dar es Salaam kwa milioni 556.14 kwa muda wa siku 240 kuanzia tarehe 20 mwezi wa 9 hadi tarehe 18 mwezi wa 5. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 60 na mkandarasi amekwisha kulipwa kiasi cha milioni 224 sawa na asilimia 40.4 ya thamani ya mkataba wake. Kazi zilizofanyika: kutengeneza njia ya mchepuko, kupanga mawe ya kusuka nondo, kumwaga zege la chini, kumwaga zege la juu, yani sitting beam. Halafu kazi ya mwisho ni ulindaji wa daraja kwa kutumia mawe, yani gabions. Kazi ambazo hazijafanyika: kuweka daraja la chuma Maibay Bridge. Ya pili, kuchonga barabara kwenye maingilio ya daraja kilomita 3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, daraja hili ni muhimu sana katika eneo hili kwa sababu kwanza linaunganisha kata mbili, kata ya Minyughe na kata ya Maklawa. Lakini pia wananchi na wakazi wanaoishi upande huu wa pili, watoto na watu wazima wenyewe wanakuja kupata huduma za kiafya katika eneo la upande huu wa pili. Kwa hiyo tukaona kuna haja sasa ya kuhakikisha kwamba hili daraja linapatikana. Kwa sasa kumekuwa kukiendelea kuwa na hiyo changamoto ya watu kuvuka maji yanapokuwa mengi, lakini jambo hilo baada ya kuliona tukaona sasa tuongeze kasi ya upatikanaji wa hivyo vyuma ili kusudi kazi hii iweze kukamilika. Hivyo katika kuagiza vyuma hivyo kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili, mpaka sasa vyuma hivi vimeshafika bandarini Dar es Salaam, na mpaka sasa ninavyozungumza wataalamu wako pale wanashughulikia kutoa vyuma hivyo ili viweze kuja mkoa wa Singida kwa ajili ya kuvifunga. Lakini daraja lenyewe la chuma, vile vyuma vyenyewe vinagharimu takriban milioni 939 vyuma peke yake. Kwa hiyo ukijumlisha inakuja kama bilioni 1.4, lakini pamoja na kiasi hicho bado kuna gharama zitaongezeka za kusafirisha kutoka nje huko kwa wenzetu mpaka hapa nchini. Pia kuna gharama za kodi. Kwa hiyo gharama halisi ya daraja hili itakuwa ni zaidi ya bilioni 1.4 ambazo zitajulikana baada ya kukamilisha clearance Dar es Salaam na kufikisha hapa. Kwa hiyo yawezekana likafika hata bilioni karibu 2 kasoro. Kwa hiyo naomba muone wananchi wa eneo hili jinsi gani ambavyo serikali iliona umuhimu wa kuleta ujenzi wa daraja hili kwenye eneo hili kutokana na adha ambazo mmekuwa mkizipata.
Daraja hili ambalo limefikia asilimia 60 na unaweza ukaona limejengwa kwa viwango vizuri. Sasa mimi maelekezo yangu ni kuomba tuongeze juhudi kwa haraka ili vyuma hivyo vifike, vifungwe, ili watu wetu wapate kusafiri vizuri kutoka upande huu kwenda upande mwingine. Kwa hiyo naombeni juhudi ziongezwe zaidi. Lakini pia wakati tunakuja nimeona barabara hii lazima na yenyewe muiweke kwenye mpango ili ichongwe kwa changarawe nzuri ili iweze kupitika vizuri kwa muda wote. Kwenye bajeti ijayo tufikirie namna kuulinda huu mto usije kuondoa hili daraja baadaye. Angalia huko pembeni kwenye benki, hizo gabions tuziongeze urefu kwenda upande huko maji yanakotoka, pande zote nne, ili maji tutengeneze ile benki za mto ukianzia pale kwenye mawe yale tuhakikishe tunavyokuja, yani mto tuwe tumeshaulinda mto. Sababu otherwise unaweza ukaona mto huu unasogea kila wakati. Unaweza kafika wakati tusipofanya hivyo tutakuja wakati daraja itabaki inaelea peke yake hapa katikati, mto umeshaenda wapi? Huko pembeni. Kwa lazima tujitahidi kadri tunavyoweza twende kiasi kidogo kwenda huku, kwenda huku kuulinda na huku na huku. Tukifanikiwa hivyo kwa jinsi ambavyo daraja mmejenga kwa nguvu hizi na hizi standard, daraja hili litakaa hapa milele. Lakini ili likae milele lazima tuulinde huu mto kwa kuongeza gabions kwenda ndani zaidi pande zote nne. Kwa kufanya hivi daraja hili litakuwa na maana sana. Kushukuru meneja na wenzako kwa kazi kubwa mnayofanya, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Unaweza ukaona ndugu zangu, daraja hili Tunaongea zaidi ya karibia bilioni 2, ni fedha nyingi sana. Na ukiangalia ni kata tatu tu. Unaweza mkaona zamani tulitarajia madaraja makubwa kama haya yanaenda kwenye kuunganisha wilaya na wilaya ama mkoa na mkoa. Lakini rais wetu wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan amekwenda kutaka kuona angalau hata kijiji kwa kijiji tuweze kupita wakati wote. Kwa hii naomba sana ndugu zangu, ndugu wananchi, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya. Lakini pia tumshukuru na kazi kubwa anayofanya mbunge wenu, na maana fikirieni hapa Minyughe bila mbunge kwenda kusema nani angejua kuna mto huu mkubwa hivi. Kwa hiyo ni kazi kubwa amefanya na mbunge, na tuna rais msikivu na ameweza kusikia na watu wamepata fedha hizi nyingi. Unajua ukiangalia bajeti ya TARURA kwa wilaya hii, bajeti ya wilaya nzima ni bilioni 4.4. Lakini kwenye kata hizi tatu mmechukua bilioni ngapi? 2. Ni fedha nyingi, manake rais anawapenda, anawaheshimu, na ndio maana ameamua kufanya haya. Kwa hiyo niwaombe tutunze barabara hii.
Daraja litasaidia kuleta maendeleo. Mifugo yetu inapelekwa kila mara kwa mara. Tukienda kuchunga ng'ambo inakuja mara nyingi watoto wa ng'ombe kule mama zao wanapelekwa. Kwa hiyo uchumi wetu unakuwa unazorota kwa kukosa daraja la kuvukia mifugo yetu pamoja na sisi. Watoto huwa wanapelekwa na maji, kama wanaenda shuleni wakuta mtu amejaa, basi hawaendi, wanachelewa masomo. Na elimu ndio ufunguo wa maisha, na ndio tunataka wataalamu ambayo wakienda shuleni baadaye waje warithi wakuu wa mikoa kama hao wamefika hapa, na sisi hapa tunakuwa mikoa, lakini sasa wakiwa wanazuiliwa kuingia kwenye masomo kwa ajili ya daraja. Tunamshukuru rais wetu kwa kutukumbuka sisi vijijini.